Jackson Mateso, mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Uvinza. Tumekuwa na ziara ya waheshimiwa madiwani wa kamati ya fedha, uongozi na mipango, ambao tumekubaliana pamoja na wakuu wa idara sambamba na mkurugenzi kushughulika na swala la mapato ndani ya halmashauri yetu. Kwa hiyo tumeanza jana, tutakuwa na takribani siku 4 au 5 kwa ajili ya kushughulika na swala la mapato. Tumetembea vijiji mbalimbali na kata tofauti tofauti. Kwa upana wake vipo vitu tumebaini kwamba halmashauri ya wilaya ya Uvinza bado ina maeneo mazuri ya mapato, bado ina vyanzo vizuri vya mapato, na tunaamini tukiongeza juhudi na kile tulichokibaini, tunaamini halmashauri ya Uvinza itatoka hatua hii tulionayo kwenda hatua nyingine. Kwa nini nimesema hivyo? Tumeangalia soko kama la Nguruka. Soko la Nguruka lina wadau wengi, maduka mengi, wafanyabiashara wengi ambao kimsingi kama wanasimamiwa vizuri na wakusanya mapato wetu, so tukatoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Soko la kata ya Basanza, kijiji cha Basanza, tumebaini pia mchakato wa wauzaji wa maduka na vibanda na meza meza zile ndogo ndogo za wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo ambao kimsingi wakituendelea kutuchangia wale, na hawana shida, wana uwezo wa kutuchangia kwa sababu ndio sehemu ya maisha yetu tuliyozoea ushuru wa kawaida kwenye masoko yetu. Nini ambayo ni changamoto? Aina ya wakusanya mapato wetu, wasimamizi wetu, watu wa mapato. Hiyo ni changamoto tumeiona, ambayo kimsingi lazima tuifanyie kazi. Kila mmoja atawajibika kwa nafasi yake, kila mmoja tutamwajibisha kwa nafasi yake, malengo yetu yaweze kutimia. Hicho ndio tunachokiona ili tuweze kufika kwenye hatua zaidi ya hii tulionayo. Lakini kwa hoja ya mapato, wananchi wetu wako vizuri, wafanyabiashara wako vizuri, wana uwezo wa kulipa leseni, wana uwezo wa kulipa na wanahitaji kulipa. Nani anawapushi ndio jukumu ambalo tunakwenda kulisimamia. Wafanyabiashara wadogo wadogo, nani anawapushi ndio jukumu tunakwenda kulisimamia. Vijana wetu ambao ndio ma revenue collector ambao tumewaweka kwa ajili ya hizi kazi, tunakwenda kuwasimamia zaidi, na kuna ambao ikiwezekana tutawaondoa, kuna ambao tutawaweka ili mwisho wa siku tuweze kufika kwenye malengo. Yule ambaye atashindwa kuendana na kasi yetu sisi waheshimiwa madiwani, sisi viongozi wa halmashauri ya Uvinza, atakayeshindwa kuendana na kasi yetu atatupisha, ili sisi malengo ya kukusanya mapato yaweze kutimia. Faida ya kukusanya mapato mengi ni kwenda kutekeleza yale ambayo tunayaweka kwenye bajeti yetu, ili mwisho wa siku tuweze kuchimba vyoo vya shule na kuvijenga, tuweze kuangalia madarasa yanayotakiwa kujengwa kupitia mapato ya ndani yaweze kujengwa, tuweze kuangalia changamoto ni zipi, madawati yapo ni changamoto, tuweze kutatua changamoto ya nini ya madawati. Ndio malengo ambayo tunataka kwenda kuyaendea, kiasi kwamba kwa mwaka tunakusanya bilioni 1.5, lakini mwaka huu tumevuka lengo katika huu mwaka wa fedha ambao tunakwenda kuumaliza. Tunataka tuvuke lengo zaidi ya hili tulilolifikia. Kwa hiyo hilo jambo linawezekana.
Naitwa Fred Albert Milanzi, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Uvinza. Nimeambatana na waheshimiwa madiwani na mwenyekiti wa halmashauri kwa lengo kuu la ziara yetu ya kwa ajili ya kuangalia vyanzo vya mapato na kuangalia maeneo yote ambayo mapato kwa namna moja ama nyingine labda yanapotea, ili tuweze kujipanga kwa mwaka huu wa fedha mpya tunaoanza, ili kutekeleza azma nzima ambayo Mheshimiwa Rais amesema kwamba tujitahidi kila halmashauri ikusanye mapato na iongeze mapato yake ili iweze kujitegemea vizuri. Hivyo tumeanza ziara zetu kama ya siku tatu maeneo yote ya mageti, minada na maeneo mengine ya kwenye mwambao wa ziwa ili kupata hali halisi kabisa ya vyanzo vyetu vya mapato na kuweza kudhibiti na kujipanga katika mkakati huo. Hivyo kwa sasa hapa tuko katika mnada wa Mpeta. Kuna ng'ombe, mbuzi na mifugo mbalimbali na shughuli nyinginezo. Hivyo kwa sasa tumeanzia kwa muda huu asubuhi maeneo yote hapa ili tuweze kujua mpango mzima na mkakati mzima kuanzia asubuhi kwa siku nzima ya leo, na tuweze kuona maeneo gani nayo tukadhibiti na kuendelea na mchakato huu wa kujipanga kwa mwaka huu mpya wa fedha. Nawashukuru waheshimiwa madiwani na mwenyekiti wa halmashauri, tumeongeza nguvu kwa pamoja na kuweza kupanga mikakati hii ili kufanikisha azma zima ya serikali katika swala zima la ukusanyaji wa mapato. Hivyo tuko leo kwa siku nzima hapa kwa kazi maalum hii na ziara yetu hii na waheshimiwa madiwani.
Mimi naitwa Selemani Mswago, ni diwani wa kata ya Igalula. Tupo katika ziara ya kutembea kukagua na kusimamia mapato katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza, na hapa tupo katika mnada wa Mpeta. Tumekuja kwenye ziara hii, lengo hasa ni kukuza mapato, na kwa jinsi tunavyoona kwa hali ilivyo, mapato mengi yanaweza kuwa yanapotea, lakini Kwa mikakati na mipango tulionayo, tunaamini tutasimamia mapato na hali ya mapato itakuwa nzuri. Halmashauri ya wilaya ya Uvinza ni halmashauri yenye uchumi mkubwa, na kwa kusimamia vizuri, bila shaka mapato makubwa tutaingiza halmashauri na mambo mengine yote ya maendeleo ya halmashauri ya wilaya ya Uvinza yataweza kufanikiwa. Inahitajika tu juhudi na inahitajika mapenzi ya watu na wasimamizi wa halmashauri ili tuweze kufanikisha lengo hili.
Kwa jina naitwa Asia Dodo, ni diwani viti maalum tarafa ya Ilagala, mjumbe wa kamati ya mpango na fedha. Tupo kwenye ziara ya halmashauri ya Uvinza, ziara ya kukagua vyanzo vya mapato vya halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Ziara hii tumeshirikiana na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Uvinza. Lengo na madhubuti ya ziara hii ni kukagua kwa nini mianya ya mapato inadhibiti upotevu wa mapato wa halmashauri ya Uvinza, ambapo tutakapokusanya mapato na kuyadhibiti itatusaidia kujenga vyoo, kumalizia maboma na shughuli mbalimbali za wilaya ya Uvinza. Lakini ni kumsapoti mama kwa kazi anayoifanya. Kwa hiyo sisi kama madiwani, sisi kama kamati ya mpango na fedha tunaamua kumuunga mkono mama yetu pendwa Samia Suluhu Hassan kwa kusimama na kuondoka mguu kwa mguu kwenda kudhibiti mapato.